Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
If they keep talking, we keep doing. This is why we call it Maferasio. Hii ni The Big Five kutokea SNS Simulizi NaSauti. Mimi to Jacob Medic Zedek, giant man with the magic voice, and you're warmly welcome. And starting with number 5 story, hii inatoka kwa Davido pamoja na Ludacris. Unalikumbuka vocal la Ludacris? Unazikumbuka hits ambazo huu jamaa aliwahi kutamba nazo back in that time? I know ushalikumbuka Move Dish, single ambayo mpaka leo inafanya vitu vya ajabu sana, hasa upande wa klabu. Tunajua huu jamaa amekuwa kimya kwa muda sasa, and now amerudi studio na msanii toka Afrika pale nchini Nigeria, bwana Davido. Davido ni msanii ambaye ana ngoma chache sana ambazo amefanya na wasanii wa Marekani, na kwa asilimia kubwa penetration ya mziki wake nchini Marekani haujabebwa sana na Collabo. Baadhi ya Collabo ambazo amewahi kutoa shavu kwa wasanii kutokea Marekani ni pamoja na Meek Mill, Tinashe pamoja na Young Thug. Kupitia ukurasa wake wa Instagram this week, Luda aliachia video clip moja pamoja na picha akionyesha wako studio na Davido, they are vibing. Kwenye video clip ilimuonesha Davido akicheza muziki wa sound inayosikika ni ya Kiafrika kabisa, and then Luda akaweka caption inayosema "When Nigeria and Atlanta connect", akaweka vi-emoji vya moto na kumaliza kwa kusema "New music coming". American artist nao ameanza kuikimbilia sound ya Afrika kwa kukubali kutoa shavu kwa wasanii wa Afrika, yani kufanya nao kazi. Hii tumeiona kwa Drake na Wizkid, Ciara pamoja na Tekno, Diamond Platnumz pamoja na Rick Ross, and now we are waiting for this one. Nachojaribu ku imagine ni chemistry ya Davido na Ludacris itakaaje? And according to Forbes, Davido ameshika nafasi ya 5 kwa wasanii wa Afrika waliotengeneza pesa ndefu kwa mwaka wa 2019. Namba 1 imeshikwa na Akon, namba 2 DJ Black Coffee, namba 3 Don Jazzy na namba 4 imekamatwa na Wizkid Ayo. Upande wa East African artist hakuna msanii yote ambaye amegusa kwenye hii listi. And story number 4 for today, hii inatoka kwa Drake. Baada ya timu ya mpira wa kikapu Toronto Raptors kuwin game 6 dhidi ya Golden State Warriors na kwa mara ya kwanza kuwa machampion wa NBA Championship, Drizzy Drake ambaye ni global ambassador wa timu hii ya Raptors was really really happy. Kutokana na ushindi wa Raptors, Mwamba aliamua kushare furaha yake ya kuachia tracklist mbili heavy. Track hizo ni Omerta na Money in the Grave alompa shavu Rick Ross, and that was really really exciting info. But kupitia track ya Omerta tayari imeanza kuleta mambo ya ajabu sana kwa mashabiki wa Drake na mashabiki wa Pusha T. Last week nilimzungumzia Drake kuhusu kumaliza beef na wasanii kama Meek Mill na Chris Brown, and then nikauliza kuhusu Pusha T, and now the drama begin. Kupitia Omerta kuna line ambayo wataalamu wa mambo wanasema Drake kamdiss Pusha T. Kwenye hii line Drizzy anasema, "Last year boys real feel like they rode on me. Last year boys got hot cause they told on me, and I'm about to call the bluff of anybody that hold on me." Hii imeonekana ni direct diss kwa rais wa Good Music Bwana Pusha T ambaye mwaka 2018 alimdisi Drake kupitia diss track inayoitwa The Story of Adidon, ambapo humo ndani alivujisha siri ya Drake kumficha mtoto wake na kutoa matunzo kwa siri. Yaani ujamaa Drake hakuwahi kuweka hadharani ya kuwa ana mtoto, na kupitia hilo diss kutoka kwa Pusha T, Drake that time hakuonesha response yoyote, but kupitia album ya Scorpion kuna single inaitwa March 14 alithibitisha kuwa Adonis ni mtoto wake, na baada ya hapo kukawa na ukimya kati ya hawa wana mpaka watu wakadhani wamesquash beef. And now Drake is back with Omerta. We are waiting for some magics. Drake huwa anaionea sana chart ya Billboard ambapo kila single alizoachia kuanzia Hotline Bling, One Dance, God's Plan, Nice for What and In My Feelings zote zili hit number 1 on Billboard. And now tuone kupitia hizi track mbili Omerta pamoja na Money in the Grave kama zitaweza kufanya maajabu positive kupitia chart ya Billboard Hot 100. And now let's jump to the story number 3. Hii inatoka kwa bwana DJ Khaled. Baada ya DJ Khaled last time kuleta complaint kutokana na album yake ya The Father of Assaad kushindwa kufika namba 1 kwenye album bora kupitia chart ya Billboard. And now DJ Khaled is running Billboard, ambapo wiki ya pili kwenye mauzo ya album ya The The Father of Asahd imefanya vitu vya ajabu sana na kushika nafasi ya kwanza. Mwamba kwa hasira zote ali screenshot Billboard chart ya album na kuweka kwenye page yake ya Instagram na kuandika, "Fan love, thank you for all your love and support. We got number one hip hop album in the country this week." Then akaweka hashtag The Father of Asahd to the world na kisha akawatag with the best, Roc Nation pamoja na Epic Records. Na hakuishia hapo, Mwamba akamaliza kwa kuandika kuwa "I'm the music busy and not bundle busy." Jamaa kwenye wiki ya kwanza aliwamind Billboard kushindwa kujumuisha mauzo ya album kupitia bundle deals, kitu ambacho walikifanya kwenye album ya Tyler the Creator na hivyo kuifanya kuweza kuhit namba 1. DJ Khaled ameendelea kutamba na kusema album alioachia ina ngoma kali sana ambazo zinapata airtime everywhere kuanzia kwenye radio stations mpaka mitaani. Na huu ndo unaitwa mziki mzuri, sio mziki ambao watu wanafanya fanya tu na hawezi kusikia sehemu yoyote. Hayo ilikuwa ni maneno ya DJ Khaled akimlenga Tyler the Creator. Hapo ndo utajua kuwa wasanii wa Marekani wapo serious sana na biashara ya muziki na chati ya Billboard ndo heshima kubwa, iwe kwenye single ama album za wasanii. And now let's jump back to the story number 2. Hii inatoka kwa bwana Chris Breezy, Chris Brown. Hii imekuwa ni wiki ya huu jamaa kwa kukaa kwenye vichwa vya habari. Oh, mara Chris Brown amemtema Nicki Minaj kwenye list ya wasanii watakaohusika kwenye tour yake ya Indigo. Oh, mara Chris Brown amemdiss boyfriend wa Karrueche ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake back in that time. And now something good kutoka kwa huu jamaa ni kuwa Chris Brown anategemea kupata mtoto wa pili toka kwa ex girlfriend wake anaitwa Ammika Harris, modo mwenye umri wa miaka 26. Ingawa Chris Brown na Harris wame speed up, but kupitia huu ujauzito mwamba kaanza kukolea. And now time anaonyesha kutengeneza mazingira mazuri kwa huyu dada. Hata kupitia Instagram account ya Ammika Harris, Breezy ameonyesha kureact kwa kila posti ambayo mwanadada anaiweka. Na kupitia ujauzito wa huyu mwanadada Harris, tayari imethibitisha kuwa Chris Brown ameachana mpenzi wake wa sasa aitwaye India Marie kutokana na huu ujauzito wa huyu mwanadada. The No Guidance Singer tayari ana mtoto mwenye umri wa miaka 5 anaitwa Royalty, ni mtoto wa kike ambaye alizaa na mwanadada anaitwa Nia Guzman. Na Chris Brown back in that time, kutokana na matatizo aliyopata kupitia mtoto wake wa kwanza aitwaye Royalty, aliwahi kusema kuwa wadada wengi wanakimbilia kuzaa na mastaa kwa ajili ya kutengeneza pesa kupitia watoto ambao wanawapata, na hii ilitokana na Nia Guzman kuwa anapandisha dau la mkwanja ambao Chris alitakiwa kuwa anatoa kama sehemu ya matunzo kwa ajili ya mtoto wake. So now we are waiting kama huyu mwanadada Ammika Harris na yeye pia atapita njia kama hizi, yani kutumia ustaa wa jamaa kwa ajili ya kupiga mkwanja. We are waiting. And now we are closing with number one story. Hii inatoka kwa BET pamoja na The Late Nipsey Hussle. Juni 23 BET Awards zitafanyika kwenye ukumbi wa Microsoft Theater in Los Angeles. Sasa BET Executive Vice President ametangaza kuwa the late Nipsey Hussle itatolewa tuzo ya heshima iitwayo Humanitarian Award kwake kama sehemu ya kumbukumbu kwa yote aliyoyafanya kwenye jamii, na kuongeza kuwa Nipsey Hussle alikuwa mpenda maendeleo kwa faida ya jamii, alikuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii na kuondoka kwake ni pengo kwenye burudani pamoja na tamaduni. Nipsey Hussle aliuawa kwa kupigwa risasi Los Angeles. Hiyo ilikuwa ni Machi 31. As BET watafanya jambo kuhusiana na Nipsey Hussle huko Brooklyn nchini Marekani, idadi ya watu waliohudhuria kwenye moja ya tukio kubwa la kuupa mtaa jina la The Late Notorious B.I.G. na kuweka jiwe la msingi kama sehemu ya kumbukumbu ya tukio hilo. Tukio hilo limefanyika Juni 10 ndani ya Clinton Hill, ambapo Lil Kim na memba wengine toka Junior Mafia walitia maguo. Lil Kim pia alipata nafasi ya kuzungumza baada ya tukio hilo kufanyika, ambapo mbele ya maelfu ya watu Lil Kim ambaye alikuwa ni mpenzi wa The Late Notorious B.I.G. alisema, "This block belongs to B.I.G. He always had a vision and I feel like today was part of his vision." Na kabla ya kushuka kwenye stage, Lil Kim alimaliza na kusema kuwa hata kama bado anaishi mpaka atapoondoka duniani, kamwe hatomsahau Biggie. Na baada ya hapo mamake Christopher Wallace, the late B.I.G. Notorious, alitoa shukrani kwa watu waliojitokeza na kushuhudia tukio hilo. Though that time kulikuwa kuna mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha, na kutokana na tukio hilo lilikuwa likifanyika nje, watu waliloa sana, ila kwa hilo hawakujali. Mamake the late B.I.G. aliambatana na wajukuu zake ambao ni watoto wa the late B.I.G. Notorious, watoto wawili, mmoja ni wa kike na mwingine ni wa kiume.
Hayo ilikuwa ni miongoni mwa maneno aliyozungumza mamake the late B.I.G baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza mbele za maelfu ya watu ambao walihudhuria kushuhudia tukio hilo. Hiyo ni love ambayo inaonyeshwa na mashabiki wa mziki mzuri kwa wasanii ambao wameshawatoka. Hiyo ni kwa nchini Marekani, ila sijajua kwa hapa Bongo bado tunajifunza nini kupitia matukio kama haya. Langa alitutoka, Albert Mangwair, Godzilla pamoja na wasanii wengine kama kina Bi Kidude, Mr. Ebo, lakini sijawahi kuona hata ikiandaliwa show yoyote kwa ajili ya kuweza kukusanya mapato na kuzipelekea familia hizi. Sana sana ukiona tunazungumzia wasanii ambao tayari washatutoka, ni kuhusiana tu na ile tarehe ambao wametutoka au tarehe ambazo walizaliwa. Yani tunasema jamaa kama angekuwepo sasa hivi angekuwa anatimiza umri wa miaka fulani, au jamaa tangu atutoke kwa sasa tayari ashatimiza miaka fulani. Lakini hatujaweza kuthubutu hata kutengeneza events zozote kwa ajili ya kukusanya mapato kidogo kuweza kuzijali familia za wasanii hawa ambao kwa namna moja au nyingine ingeendelea kutengeneza faraja kwao. Na hizi ndo story kubwa ambazo zimechukua nafasi for the week na zimeingia kwenye The Big 5 ya SNS Simulizi na Sauti. I'm Jacob Medekzedek, Jan Man with the magic voice. Get me on Instagram, Jacob_Medekzedek. End of the story.